Mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara. Katika halmashauri hiyo, mwenge huo umekagua miradi mitano ambapo miradi miwili imewekwa jiwe la msingi, mmoja umezinduliwa na mingine miwili imetembelewa na miradi yote ipo vizuri. Hapa ni kwenye shule ya sekondari Dinyecha iliyopo kwenye halmashauri hiyo ambapo pamewekwa jiwe la msingi kwenye ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Uwepo wa Mheshimiwa Mbunge kwa heshima sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee sana niendelee kuwashukuru ndugu viongozi na ndugu wananchi kwa kushirikiana pamoja tukiwa tunaendelea na majukumu yetu haya ya ukaguzi na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa maslahi mapana ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, kama kawaida Mwenge wetu wa Uhuru umeendelea na ratiba na kwa sasa tumepata nafasi ya kutembelea katika skuli yetu ya sekondari ya Dinyecha kwa ajili ya kukagua madarasa haya mawili ambayo kimsingi na kituridhisha, basi tuwe tayari na kufanya uzinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umekagua. Tumeanza ukaguzi katika nyaraka ili kujiridhisha. Tunachokiona uhalisia ndiyo maelekezo ambayo yapo kwenye nyaraka. Tumeangalia mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuangalia matumizi ya fedha tukilingania na uhalisia wa jengo ambalo lipo. That is value for money. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru zimejiridhisha kwa upande wa nyaraka hakuna dosari yoyote, nyaraka zimefuatwa vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa jengo letu, jengo pia tumeliangalia ubora. Kikweli jengo letu limeonekana lina ubora na limekidhi vigezo kama maelekezo mapya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuishukuru sana halmashauri yetu ya mji kwa kuendelea kufanya kazi kubwa, lakini pia tuishukuru serikali yetu kuu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi kubwa, inafanya kazi nzuri katika kuwaletea maendeleo wananchi.
Majaliwa Majaliwa hoye!
Halmashauri ya mji Nanyamba ilikuwa na miradi
Sisi wenyewe hoye!
mitano, ambayo katika hiyo miradi mitano, miradi miwili ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi, mradi mmoja kuzindua na miradi mingine kutembelea.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tambua uwepo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nanyamba, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu, tambua uwepo wa kaimu mkurugenzi wa halmashauri, ndugu waheshimiwa madiwani mliopo Huru, leo uko Nanyamba na umekuja na salamu mahususi kwa vile tulivyoweza kukusanyika kwa wingi ya mapokezi haya, sisi tunasema asante.
Na miradi yote tumeweza kupita kama mlivyoona, imepita na mwenge umezindua kama tulivyokuwa tumetarajia. Kwa miradi yote imefanyika vizuri, na mradi wa huu ambao tulikuwa tunazindua sasa hivi ulikuwa ni mradi wa fedha zile za tozo ambao ulikuwa ni madarasa mawili pamoja na madawati ndani kama mlivyoona.
Sasa Mwenge wa Uhuru umepita salamu inayosema mabadiliko ya tabia ya nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji vyanzo vya maji.
Tulipata milioni 40 kwa ajili ya kujenga hiyo miradi. Huu mradi tuliozindua ulikamilika mwezi wa 12 na watoto wanautumia tayari.
Chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa wasoa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Lakini kama tulivyoona kule nyuma tulikuwa na mradi wa zahanati ambao nao
Ndugu wananchi, Mwenge wetu wa Uhuru unaendelea kutuhamasisha na kutuhabarisha juu ya mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu langu, ni jukumu lako, timiza wajibu wetu.
tunaendelea kukamilisha kwa sababu tuko kwenye msingi. Leo mwenge umeweka jiwe la msingi, kwa hiyo tunaendelea na ukamilishaji. Utakapokamilika nao tutauzindua ili utoe huduma kwa wananchi.
Vile vile.
Kutoka kwenye halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.